Now, President William Ruto says he is not ready to hand over power to the opposition for what he terms as lack of proper development plans for the country. Ruto dismissed the one-term rhetoric, urging Kenyans to embrace the broad-based government, rallying support for his 2027 re-election bid. Well, this comes amid fierce criticism over his alleged inaction on the death of Albert Ojwang, whereby he has been accused of ignoring calls to temporarily suspend senior police officers who have been adversely mentioned in that murder. Kevin Mutai has more.
President William Ruto was in Kakamega County, persuading the region to support his transformation agenda.
Sangalile muli mwoyo.
The president slammed the opposition for criticizing his leadership and fronting a campaign against his push for the second stab at the presidency.
Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
His deputy Kithure Kindiki, who was in Narok County, took a swipe at his predecessor Rigathi Gachagua over the one-term slogan, accusing the opposition of polarizing the country for political gain. Kindiki says he will tackle the opposition head-on coming days after his failed attempts to woo Wiper leader Kalonzo Musyoka into the Kenya Kwanza administration.
What God will allow, we will agree with the decision. Bana tisha tisha hata na hujui mambo ya kesho, hata wewe hujui utakuwa wapi, au unatisha watu hapa kama wewe sijui ni nani. Si namna hiyo. Ati sijui nini nini. Sasa Mungu akisema William Ruto ataserve 10 years, utafanya nini? Utadu?
Politicians allied to both sides drawing their lines.
No weapon formed against you will prosper.
Tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu na tuwaombee Mungu. Then hizi vitu tunaomba tutafanya nini?
Afadhali jirani ambaye anakujali, afadhali shemeji ambaye anakujali kuliko cousin ambaye hakujali.
Hatuwezi kuinua serikali hii ya William Ruto kipindi kingine, ni lazima izame. Tukienda kupiga kura ya 2027 tumalizane na hiyo soko.
Those on the other side of the political formation, led by Rigathi Gachagua, condemned the murder of Albert Ojwang, accusing the state of cover-up while demanding for the arrest and prosecution of Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat. Gachagua also accused the government of silencing its critics, urging Kenyans to unite under his push to have Kenya Kwanza regime wrestled out of power in 2027.
Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers.
Na hatutapea nafasi serikali ambayo inaua vijana wetu. Huyo DIG Lagat maanake yeye ndio complainant. Yeye anafaa sasa hivi ya kuwa ameresign, akamatwe na apelekwe ajibu mashtaka.
Kuwaua watoto wetu, hiyo inakuwa ngumu kuwasamehea, kwa maana wale watoto wameshakufa, wazazi wamewapoteza. Akichaguliwa alisema hakutakuwa na extrajudicial killing, na hiyo ndio tunaona every day.
Na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili, lazima sheria ichukue mkondo wake.
Kevin Mutai, NTV.